Naitwa Pesa. Usajili wa Simba kwa msimu huu. Of course kwanza nawapongeza sana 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 viongozi, nawapongeza benchi la ufundi ambao waliokuwa wamewapoint hao wachezaji wetu kwa kuzingatia baadhi ya vitu, kutokana na kwa sasa ukitaka kulijua hilo, mfano angalia katika swala la umri. Viongozi wamezingatia umri kutokana na Simba inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine. Lengo letu kubwa kwa sasa ni kuifanya Simba iwe kibiashara zaidi, sio tufike wakati tuwe na mchezaji ambaye yani kiukweli hawezi kuuzika katika international market, Africa market. Kwa tutakuwa tunagombana nao tu humu ndani, labda Yanga, Azam. Sasa huko sisi tunataka tutoke, kama tumewafundisha watu kufikia kuhitaji wachezaji ambao wa hela nyingi kama vile kina Chama waliokuwepo kwetu, kina Okra ambao walikuwepo pale, lakini mwisho wa siku Simba kuna falsafa wanaihitaji, ambayo falsafa hii tunahitaji tukue kiuchumi, tunahitaji tukue kisoka, kwa maana kwamba kikosi kiwe kina variation ya wachezaji, kwa maana wachezaji ambao wakubwa au wenye umri uliokuwa uko juu zaidi, hao tunajaribu kuwapunguza ili tuendane na kasi ya market ya sasa hivi ya soko. Mfano, sisi tulikuwa na mtu kama Miquissone, alikuwa na uwezo mkubwa sana kutokana na umri wake, yaani umri yawezekana ulimruhusu kufanya yale makubwa ambayo alikuwa anafanya Simba, lakini baada ya sisi kumtumia msimu miwili, kumpeleka Al Ahly misimu miwili au mitatu, karudi, umri unamwacha. Umeona bana? Kwa hiyo sasa lengo letu kwa sasa Simba tupo katika harakati ya kutafuta wachezaji ambao umri wao unaruhusu, na ndio maana nawapongeza sana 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 kina Crescentius Magori ambao wamejitahidi kwa uwezo wao katika kupointi hao wachezaji. Na Simba tulipofikia sio watu wa kugombania mchezaji umri zaidi ya miaka 28, miaka 30, sio lengo la Simba. Simba tunaenda katika hatua ambayo kila mtu akisikia nataka mchezaji Simba ajue cha kwanza umri uko chini. Umeona bwana, cha pili itapata wachezaji ambao wenye vipaji. Sasa kutokana na hii programu ambayo viongozi wetu wanaifanya kutaka kupata watoto ambao wenye vipaji, na ndio maana imepelekea wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao tunawaona wana vipaji, viongozi washawaona kuna uwezekano mkubwa wa kutopata namba, kwa sababu hawa vijana wana vipaji. Mfano Clatous Chota Chama, kwa Simba jinsi ilivyo kwa sasa, kiukweli kiuwezekano jinsi ilivyo Simba ilivyo kuwa formulated, damu changa ni nyingi, Chama ni ngumu kupata namba mbele ya watoto kama wale ambao watoto ambao kuna baadhi yao walikuwa wanamweka benchi kipindi cha Edwin Balua, nini kipindi cha Benchika kina Edwin Balua walikuwa wanamweka Chama nje, kina Karabaka, kina Chasambi, Chama anaingia kipindi cha pili na timu ilikuwa inafanya vizuri. Kwa uwezo kwa hatua hii na uwezekano huu wa usajili ambao tuliokuwa tumeufanya, kuna possibility kubwa Chama kukosa nafasi katika kuichezea Simba. Sio tu Chama, na ndio maana tumewatoa wachezaji ambao wameenda katika klabu kubwa zaidi ya Yanga. Mfano muangalie mtu kama Enoch Inonga. Enoch Inonga kaenda FAR Rabat na Yanga. Unaona kabisa kwamba kweli Simba kuna kitu inahitaji katika hili swala la umri mdogo. Kwa hiyo mtu kama Chama kwenda Yanga kwetu sisi tunaona kitu cha kawaida, yani haijatushtua, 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 haijatushtua kwa sababu tunajua lengo letu ni nini. Na ndio maana hata Chama mwenyewe kabla hajapewa things kajipa mwenyewe kwanza, ili mradi alishajua kwamba katika hili mimi sitokuwa na namba hapa. Vijana wadogo wamekuja, kina Enoch Inonga wametoka, kina nani hawa, huyu tunamuita jina la utani, tunamuita kina Putini, tumewaondoa. Kuna mido pale zilikuwepo nyingi tu ambazo zilikuwa zina uwezo, na ndio maana nawapongeza washabiki wa viongozi wa Simba pamoja na benchi lake la ufundi katika kupointi wachezaji wenye umri mdogo, kwa mfano kama kina Jina huo, umeona bwana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji sasa tunaenda katika hatua ambayo ya kuwapata kina Chasambi. Na hii program sio kusema mwaka huu kutokana tulikuwa tunataka tuue kikosi ndo tumechukua wachezaji wadogo. Hapana, sisi program ilikuwepo, viongozi tayari walikuwa na vision hii. Kwa mfano kama msimu uliopita katika dirisha dogo tulichukua kina Chasambi, kina Edwin Balua, tuliwachukua watu kama kina Karabaka. Umeona, yani tulikuwa kwenye kipindi kigumu tunahitaji wachezaji, lakini kutokana tuna sasa tupo katika program, tupo katika tunaweza kusema katika mfumo wetu.